Mimi Mtemi Mistari na hapa ya kwamba chochote nitakachosema kwenye ukumbi huu ni ukweli na ni ukweli mtupu. Mama, nisaidie. Mimi sijakuja hapa kulia, kuteta ama kulalamika kuhusu haki za wanawake. Nimekuja hapa kucelebrate na kupiga huyu mama wetu. Sisi wote ni wanawake. Sifa za mama ni nyingi hadi hakuna summary inaweza zisummarize. Na uwezo wake ni so obvious hadi hakuna vile inaweza kupata kama surprise. Mama ni mama na yeye ni mlezi mtrue. Ndio kwa maana tuko na deadbeat dads, but huwezi sikia deadbeat mom. Mama so amazing. That's why ukiturn the word mom upside down itakuwa wow. Angalia confirm, wacha kuniangalia na macho za how. Mama so awesome. Hadi ukiandika jina mama alafu usome from huku to huku itakuletea amama. Jaribu uone. Wacha kuniangalia na macho za Allah. I came from a woman and the first human being to ever talk to was a woman. So nikisema cheni mama itwe mama, siwezi regret. Do you know all the physical weaknesses uko nazo ni mama tu ndiye anaweza zikeep secret. Mama wewe ni strong, mama kwako na belong na kukupenda najua siko wrong. Sifa za mama ni kibao sana hadi sidhani naweza zi highlight. Cause hata nikianza tutadumu hapa hadi tuzimiwe hizi light. But reality ni ati siwezi choka kusifu mama every day and every night. And in every situation, hata kila mtu akileft, mama, you will always be my right. Vitu nyingi nimejifunza from huyu mama, nitazihold kwa roho yangu very tight. Mtoto akiwa mjinga ni wa mama. Ushasikia mama akideny? Mtoto akiwa mang'aa, mama umembrace, hata wengine wakiona hafai. Mama is the best teacher in the whole world. No wonder asiyefunzwa na mamae, asiyefunzwa na mamae, mbona hawakusema babaye? When I grow up, I wanna be a mama. I wanna have tabia za kimama. So, saa zile wananiambia ati niko na umama, to me it's a compliment because that's what I'm yearning to be. Mtu ako na umama. By the way, Kenya yetu yote si ni mama? Na Afrika yetu yote si pia ni mama? So now I understand kwa nini wazungu wanapenda kunyanyasa na kuchukua rasilimali za Afrika. Si ni vile tu mama hunyang'anywa mali zake kwa hakika. Ni vile tu mama hunyang'anywa watoto, shamba, chakula, maisha, haki ya kusema na kusikika, kudecide na kusifika, uongozi na kutambulika, na hivyo ndivyo Afrika hufanyiwa. Na since Afrika yote ni mama, it's high time tuache mama arudishiwe dignity yake. Because mama akiwa free, Afrika itakuwa free. Mama akiget back land yake, Afrika itapata chakula bila kuomba. Hakuna kitu ni inspire kama kuona mama akitoa hotuba. By the way, hizi sifa zote namwagia mama ni reality, sio chocha. Mama ndiye anajua kusurvive mjini, but haina difference hata ukimpeleka ocha. By the way, watu fanya research, angalieni institutions ziko headed na mama. Discipline inakuwaga huko. It's only mama mwenye anaweza double up kama baba, yani two in one parent. Na hizi vitu nasema si vitu ziko kwa archives, they are very current because mama will always stand hata kwa mawimbi na hata kubali kubebwa na current. Hello Mama Africa, how are you? And to answer that, Mama Africa is fine, though her heart is bleeding. She is fine, though her eyes are wet. Wet because of the injustices being done to her children, her source of happiness. Wet because of the damage and dilapidation of her land by the so-called global warming. Now Mama is standing tall and she's ready to give the globe a warning that the looters have taken more than enough and the owner has noticed. And now the owner is ready to get back what belongs to her. And Mama is pleading to her children to stand and help her get back what was stolen from her. And Mama is optimistic That the war shall end in our favor. And she's preparing for us a song of victory. And she's telling us to get ready for a dance of triumph. And we, her children, are ready in whatever circumstance. Ready to stand side by side without keeping a distance. And since united we stand, we'll go on with the resistance. And as IJM says, until all are free, so I say, until Mama is free.
Viva Mama Africa, viva!
Kusema.